Naam, ukizungumzia vitu ambavyo vimetrend kwelikweli katika mwezi huu wa pili, basi ni hii hapa. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli, na hii itaenda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko katika ugomvi mzito kwelikweli na mtu mzima GODLUCK GOZBERT, mwimbaji wa nyimbo hizi za Injili katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli, imeweza kutokea katika siku ya jana, siku ya juzi katika mitandao ya kijamii, na siku ya leo imepamba moto kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana msito kaka, msito mjomba, Mbe Chapo yuko on air kuletea habari hii hapa ya moto kwelikweli kuhusu ugomvi ambao umepelekea mpaka matusi makubwa kwelikweli kutokana katika mtu mzima Konde Boy na mtu mzima GODLUCK GOZBERT, mwimbaji wa Injili katika nyimbo hizi za Tanzania. Sasa nikukumbushe kidogo kwamba kuna kitu ambacho mtu mzima GODLUCK GOZBERT aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusu mtu mzima Konde Boy kuingia katika nyimbo hizi ambazo ni za Injili ama nyimbo za kumsifu Mungu katika upande huu wa Tanzania. Tunafahamu kwamba GODLUCK GOZBERT ni mwimbaji wa Injili, na pia tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy ni mwimbaji wa nyimbo hizi za Bongo Flava ama nyimbo hizi za kidunia katika nchi hii ya Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba siku ya juzi kati ama wiki mbili nyuma hivi, mtu mzima GODLUCK GOZBERT alitoa maelezo marefu kwelikweli baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari kwamba unaonaje ujio wa mtu mzima Konde Boy katika nyimbo hizi za Injili, ukizingatia kwamba nyimbo hii ya Mwaka Wangu, nyimbo hii ya mtu mzima Konde Boy ama Harmonize, ndani yake kuna vionjo ambavyo vinatoka katika nyimbo za Injili ama nyimbo za kumsifu Mungu katika upande mzima wa dini hili ya Kikristo. Na tunafahamu kwamba mtu mzima GODLUCK GOZBERT nyimbo hii ya Mwaka Wangu ya mtu mzima Konde Boy ameisikia na pia vile vile akatoa maoni makubwa kwelikweli kuhusu nyimbo hiyo ya Mwaka Wangu na jinsi mtu mzima Konde Boy jinsi anavyoingia katika nyimbo hizi za Injili ama nyimbo za kumsifu Mungu katika nchi hii Tanzania. Na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye GODLUCK GOZBERT hajapenda kile kitu ambacho mtu mzima Konde Boy Harmonize na jinsi anavyofanya na jinsi anavyoingia katika nyimbo hizo za Injili. Sasa tunafahamu kwamba mambo hayo yamekuwa yameanzia juzi na tunafahamu kwamba yameenda jana na leo yamepamba moto kwelikweli na mpaka amepelekea matusi makubwa kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy na mtu mzima GODLUCK GOZBERT. Kuna ujumbe ambao ameweza kuandika hapa mtu mzima Konde Boy katika page yake ya Instagram, na pia vile vile kuna ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima GODLUCK GOZBERT ikionyesha wazi kabisa wanarudishiana maneno, yani GODLUCK GOZBERT anamrushia maneno Harmonize na Harmonize anamrushia maneno mtu mzima GODLUCK GOZBERT katika mitandao hiyo ya kijamii. Tunataka kusomea mwanzo hadi mwisho na tunataka kudadavua vizuri kweli kweli mjumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy na ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima GODLUCK GOZBERT katika mitaa ile ya Instagram, katika peji zao zile za Instagram. Bila kupoteza muda, tuende haraka haraka na tuende kwenye point kabisa ambayo umetuweka mpaka dakika hii kusikilizana hapa. Ni kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika page yake ile ya Instagram siku ya leo. Ameweza kuandika hivi: I am Muslim and I'm so proud, mashallah. Na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo 100%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya asilimia buku bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Asitoimba mziki wa Injili maana sina hakika kama naujua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 100%. Jenny Miso featuring Teacher Konde Boy, akashtag pale Omoyo Remix, stay connected with Tembo. Bwana, ukiangalia ndani ya ujumbe huu utagundua kwamba ndani yake kuna vitu ambavyo amevilenga mtu mzima Konde Boy, na vitu hivi vimeenda moja kwa moja kwa mtu mzima GODLUCK GOZBERT baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba anapinga mtu mzima Konde Boy asiweze kuchukua nyimbo ama kuimba nyimbo na watu ambao wanaimba nyimbo za Injili katika nchi hii ya Tanzania, katika upande mzima wa nchi hii ya Tanzania. Sasa ukiangalia ujumbe huu utagundua kwamba anasema yeye ni Muislamu na anafurahi kwamba yeye ni Muislamu kwa 100% na pia vile vile ana utofauti yoyote na dini ama dhehebu katika upande huu wa Tanzania. Yaani anapenda madini anapenda dini zote na anapenda madhehebu yote katika upande huu wa Tanzania na katika watu wote wanaopatikana mitaa hii ya Tanzania. Lakini ndani yake ukiangalia ndani zaidi utagundua kwamba huku mwisho umeandika hivi: Jane Miso featuring Teacher Konde Boy Omoyo Remix. Unakufumbusha kidogo kwamba Jane Miso ni mwanadada ambaye amekuwa akiimba nyimbo zile za Injili kipindi hicho cha nyuma, na nyimbo yake ile ya Omoyo imekuwa imekitamba kwelikweli, na nyimbo ambayo imefanya vizuri kwelikweli katika upande mzima wa kina dada ambao wamekuwa wakiimba Injili katika upande huu Tanzania. Basi Jane Miso ni mojawapo ambaye amefanya mapinduzi makubwa kwelikweli katika muziki huu wa Injili katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy yuko mbioni kufanya nyimbo akiwa na Jane Miso ambaye ni Omoyo Remix katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Lakini ukiangalia ndani kabisa utagundua kwamba anasema kwamba hapa anasema nina haki ya kufanya nina haki ya kwa ajili ya kufanya Chochote kwa ndugu zangu kwa 100%, ndugu zake wao Wakristo na dini zote ambazo zipo katika nchi hii Tanzania na madhehebu yote ambayo yapo katika nchi hii Tanzania. Na anasema kwamba mziki wa Injili afahamu vizuri kuimba, ila kama atapata nafasi ya kumtukuza Mungu na kumwimbia Mungu basi ana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu Mungu ni wetu sote, kwa sababu anamshukuru kwa kila mtu na anashukuru kwa jinsi ya rehema zake kwa hapa duniani. Bwana huu ukiangalia ujumbe huu utagundua kwamba mtu mzima Konde Boy anamlenga sana mtu mzima GODLUCK GOZBERT baada ya kuhojiwa na kusema kwamba mtu mzima Konde Boy hafai kuingia katika nyimbo zile za Injili, ukizingatia kwamba yeye ni mwimbaji wa nyimbo zile za Bongo Flava ambazo nyimbo ambazo za kidunia, lakini kwa upande wa GODLUCK GOZBERT yeye anaimba nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo zile za Injili ambazo ni wanajipa haki kweli kweli katika upande mzima wa kimungu. Bwana, nitakusomea ujumbe ambao atakuandika hapa GODLUCK GOZBERT akienda kumjibu mtu mzima Konde Boy Harmonize katika page hili ya Instagram. Moja kwa moja tuende haraka haraka. Ameandika hivi, GODLUCK GOZBERT ameandika, Yuda alipomuuza Yesu kwa tamaa zake, kisha Wayahudi wakaja wakamuua, bado ilikuwa ni mipango wa Mungu kutukomboa sisi wenye dhambi. Akahashtag pale Jesus I love you, you I love you plans hujawahi kukosea. Akahashtag pale asante sana. Ukiangalia ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima GODLUCK GOZBERT utagundua kwamba anamsema hapa Konde Boy kwamba yeye Konde Boy ndiye Yuda katika nchi ya Tanzania na pia vile vile ndiye Yuda katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Yuda tunafahamu kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaeleweki, yani yuko huku na huku, yani yuko upande wa Yesu na yuko upande wa Wayahudi, ukizingatia kwamba hata hivyo hivyo Harmonize amekuwa haeleweki, anapiga muziki wa Bongo Flava na pia vile vile anajaribu kupiga muziki huu wa Injili na kushirikisha waimbaji wa Injili katika nyimbo zake hizi za Bongo Flava. Ndio maana mtu mzima GODLUCK GOZBERT amesema kwamba mtu mzima Harmonize ndiye Yuda wa muziki huu wa Bongo Flava, kwa sababu haeleweki, mara yupo kwenye Bongo Flava, mara yupo katika Injili na yupo katika upande zote hizi mbili, anajaribu kugusa pande zote hizi mbili katika muziki huu wa Tanzania. Ndio maana anamwambia GODLUCK GOZBERT kwamba wewe Harmonize ni Yuda katika muziki huu wa Tanzania, upo ulioweki, maana uko Bongo Flava, mara uko katika nyimbo za Injili, yani hakutambuki katika muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba GODLUCK GOZBERT ndiye mwanzilishi wa ugomvi huu, na pia tunafahamu kwamba Harmonize anajaribu kumjibu na kumweka sawa mtu mzima GODLUCK GOZBERT kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anakisikia na kila mtu ana haki kumsifu Mungu kwa njia tofauti tofauti katika muziki, na pia vile vile kuwakilisha nchi yake Tanzania katika level zile za kimataifa, ukizingatia muziki umekuwa ni ajira kwa vijana wengi, na pia vile vile umekuwa ni mchango mkubwa kwelikweli kukuza uchumi wa nchi hii ya Tanzania, ukizingatia wanalipa kodi kubwa kwelikweli katika tasnia hii ya muziki na burudani katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande zote hizi ya GODLUCK GOZBERT na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Tusubiri nyimbo ya Jane Miso featuring Konde Boy. Nyimbo hii itakuwa ya Injili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.